Wikendi ya jana na juzi ilikuwa ni wikendi bora na ilikuwa ni wikendi yenye majonzi kutokana na kila mmoja aliyapokea matokeo kinamna yake. Young Africans dhidi ya Mazembe, wao shangwe na furaha na kukata ule utepe uteja uliendelea kwao, lakini Simba Sports Club wa uwanja wa Machinjioni kwa Mkapa Toki Mtu ulikuwa uwanja wenye majozi na uwanja wa vita. Niko na Makame Akilimali, tupige na historia, tueleze nini ambacho amekiona. Akilimali, mambo vipi?
Bana, poa kabisa.
Shwari?
Mimi niko sawa sawa, niko fresh.
Naona mmekata ule utepe mbele ya TP Englebert Mazembe, lakini story ambazo tunazisikia mitaani zinasema kwamba Mazembe sio wale kama ambao watu walikuwa wakiwategemea, Mazembe ya moto kweli kweli.
Ah, wale ni vita sasa basi. Au Motema Pembe. Kama sio Mazembe basi atakuwa Motema Pembe. Yes. Lakini mimi ninavyoelewa, watu wengi wanakosa heshima ya mpira. Unajua hata Mazembe jana walikuja, lakini walivyokuja kucheza na Yanga walikuja bila nidhamu. Tulicheza nao miaka karibia 8 au 7 nadhani iliyopita. Kama sio 7, 6 iliyopita. 2017 nakumbuka tumecheza nao wale. Mechi walitufunga goli 1-0. Tulichokifanya sisi Yanga ni kulipa kisasi, kwa sababu walikuja wakadhani Yanga ndo ile ile, lakini Yanga tuko kwenye mabadiliko makubwa. Yanga sasa hivi imejengeka. Wachezaji wa Yanga wamekuwa ni wengi na quality yao zinalingana kama zinaendeana endeana. Angalia mtu kama Mudathir Yahya basi, ambaye anaposajiliwa watu wengi sana walimbeza usajili wa Mudathir. Lakini sisi wana Yanga tulikaa kimya kwa sababu tunamjua Mudathir ni nani. Kwa wazawa wachezaji wa Kitanzania kiukweli Azam alizalisha viungo wengi ambao ni bora, ambao mpaka sasa wanaendelea kutingisha taifa la Tanzania. Ukimwangalia mtu kama Salum Abubakar Sure Boy, ukimwangalia mtu kama Mudathir Yahya Abbas, ni watu ambao kiukweli ni top ya viungo wa Tanzania, wako juu katika level, mstari wa juu ule wa viungo wa Tanzania. Kwa hiyo jana tumewaadhibu Mazembe kutokana na nidhamu. Sisi tuliingia kama timu ndogo, tukaheshimu mchezo, lakini performance yetu ikawa ya timu kubwa. Yaani kuna kitu tulikificha mbele ya Mazembe, alafu tukaja kukitoa pale uwanjani. Hatukutamba mbele ya Mazembe, tumetamba kwenye pitch. Nje ya uwanja si hatukutamba. Mazembe walitamba sana, walikuwa wanatamba na rekodi yao, hawajawahi kupoteza mchezo Tanzania. Wakaja kichwa kichwa na sisi tumewapokea kama walivyokuja. Tumeweza kuwaadhibu goli 3-1. Washukuru hata hiyo moja amepata. Ila sisi tunafurahi. Mazembe tulikuwa tunampiga nyingi. Sema kwa sababu ni wanatoka Kongo na sisi Yanga tunaheshimu sana watu wa Kongo, ndio maana tumewapiga chache.
Mlitegemea idadi hii kubwa ya magoli?
Of course mimi nilikuwa najua kabisa kwamba Yanga akiamua kucheza mpira ana uwezo wa kushinda goli 3. Sio kitu cha ajabu Yanga wachezaji wakiamua kujitoa kwa asilimia 100 kila mchezaji, tungeweza kushinda hata 5, kwa sababu Yanga ina wachezaji quality namba 1 nchini Tanzania. Hakuna timu kubwa yenye uwezo mkubwa wa wachezaji quality kama Yanga. Kwa hiyo sisi tulitarajia tutafanya hivyo. Lakini maneno yalikuwa ni mengi. Simba alifungwa na Raja Casablanca. Simba nao walifungwa kutokana na kuto kuheshimu mpira. Simba waliingia kucheza na Raja wakiwa na wao wanajiona ni magiant, kwamba ni timu kubwa. Lakini ukweli ni kwamba hauwezi kuitwa timu kubwa kama huna hata kombe. Namna Simba walivyoingia kwenye mechi dhidi ya Raja Casablanca kwa haraka haraka kabla mechi haijachezwa, unaweza ukasema labda Simba ina makombe 7 au 8 ya Afrika Champions League. Lakini kumbe ni timu ambayo hata fainali haijawahi kufika. Kwa hiyo sasa ukiona uko hivyo, kila timu ambayo yenye mafanikio ni lazima kwanza utangulize nidhamu ya mchezo, alafu ndipo ufunguke na wewe ujione mkubwa. Lakini Simba ameingia kichwa kichwa, walishindwa kuwa na nidhamu ya mchezo, wakaadhibiwa na mchezo wa mpira wa miguu. Yaani Simba wameadhibiwa na mchezo wa mpira wa miguu kupitia kwa Raja. Mchezo wa mpira wa miguu kwanza, unapocheza na timu kubwa ni lazima kwanza ukubali kwamba hii ni timu kubwa, uwe na mbinu. Mbinu ndo zitakusaidia wewe kushinda. Yanga sio kubwa kushinda Mazembe, lakini mbinu Ndio zimekwenda kumfunga Mazembe. Mazembe itabaki kuwa timu kubwa, lakini Yanga tumetumia mbinu kumfunga Mazembe na kweli tumemfunga, sisi tumefurahi.
Tumzungumzie Kennedy Musonda ambaye ndiye alifungua daftari la magoli. Anafunga goli kwa kifua baada ya kichwa kugongwa na Jesus Morocco, yeye anamalizia kwa kifua. Unamzungumziaje Kennedy Musonda? Hapo awali Mazembe pia alikuwa anahitaji huduma yake.
Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye ni mzuri. Ukimwangalia performance yake ya jana, ukiangalia performance yake dhidi ya US Monastir, utagundua kama Musonda ni mchezaji mwenye kasi, mwenye nguvu, anajua kupiga mashuti, anajua kukaa kwenye nafasi, anajua kupasia zile pasi. Unaweza ukaangalia pasi aliyopewa Mudathir Yahya kutoka kwa Kennedy Musonda. Na mechi dhidi ya Mazembe Kennedy ameweza kuassist lakini pia amefunga. Kwa hiyo hii ni faida kubwa. Kwa hiyo ukiangalia katika dirisha dogo, Yanga ndio imefanya usajili bora katika dirisha dogo, kwa sababu ukiangalia tumemsajili mtu kama Mudathir Yahya, basi tumemsajili mtu kama Kennedy Musonda. Musonda amefunga pia ameassist, lakini usajili wetu mpya Mudathir Yahya ameweza kufunga naye. Kwa hiyo kama magoli matatu yote yamejaribu kuhusishwa na usajili mpya. Ukiangalia goli, goli na assist. Kwa hiyo ni namna gani unaweza kuona timu yetu viongozi wamefanya usajili kwa mahitaji maalum. Tumeleta watu wa kutusaidia. Mpaka sasa tunavyozungumza, Kennedy Musonda ana goli moja, Mudathir Yahya usajili mpya pia ana goli moja, lakini pia Tuisila Kisinda naye ana goli moja. Kwa hiyo unaweza ukaona timu yetu inazidi kubadilika, inazidi kuwa juu. Na usajili tunaotaka ndo kama huu. Mchezaji unamsajili aje akusaidie hususan kwenye mashindano ya kimataifa. Sio kama unakuwa na mchezaji kama wengine wachezaji wanasajiliwa mpaka sasa hivi hana hata goli moja. Sasa unaweza kafu pagumu. Wasiende tena kichwa kichwa. Mimi watani zangu, unajua mimi watu wanashindwaga kunielewa. Mimi sijawahi kumwombea mabaya timu yoyote ya Tanzania. Sijawahi kuiombea mabaya Simba. Sijawahi hata siku moja.
Hata kucheza na Yanga.
Mimi sijawahi kuiombea mabaya Simba hususan kwenye mashindano ya kimataifa nazungumzia. Sema wanashindwa kunielewa. Timu ukichana makavu, ukiongea ukweli, wanaona kama mimi siwapendi Simba na wakandia sana. Lakini ukweli ni kwamba mimi napenda kuongea ukweli. Niliangalia Simba, nikaliangalia kundi lake, kundi la Simba, nikasema Simba safari hii kwenye kundi lao lilivyokaa, timu zilizopo pale kabla michuano haijaanza, nikasema Simba hawezi kufikisha alama 7 kwenye lile kundi. Niliangalia namna Simba wanavyocheza, aina ya wachezaji walionao, hamasa ya timu, nikagundua kama Simba hawezi kufika alama 7. Watu walinishangaa sana, watu walinibeza, lakini mpaka sasa tumekwenda tumekata mechi mbili. Simba hana goli wala hana bao alilolifunga, hana hata pointi moja, kabakisha michezo minne. Na unajua ukifungwa nyumbani katika hii michuano ya kimataifa inabidi uwe na hesabu ngumu, hesabu ambazo Simba mpaka sasa wanapiga